Taarifa ambazo zimetufikia asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Biden amejitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kusitisha kampeni za kuwania muhula wa pili wa urais na kusema kwamba amechukua uamuzi huo kwa maslahi ya chama chake pamoja na nchi. Uamuzi wa Bwana Biden kujitoa kwenye mbio za urais umekuja ukiwa tu imesalia miezi 4 pekee kabla ya Wamarekani kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Kwa wiki kadhaa sasa, Bwana Biden amekuwa akishindikizwa ajitoe kwenye kinyang'anyiro hicho na wanachama wenzake wa chama cha Demokrati baada ya kufanya vibaya kwenye mjadala na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump mwishoni mwa mwezi Juni. Katika barua aliyoituma kupitia mtandao wake wa kijamii, Bwana Biden amesema kwamba imekuwa ni fahari ya maisha yake kuhudumu kama rais. Japo ilikuwa ni lazima azma yangu kuwania muhula wa pili, naamini itakuwa ni manufaa kwa chama changu pamoja na nchi, mimi kujiengua na kujielekeza katika kukamilisha majukumu ya urais kwa kipindi kilichosaidia cha muhula wangu. Kiongozi huyo ameahidi kwamba kulihutubia taifa kuhusu uamuzi wake siku ya juma lijalo. Rais Bwana Biden amemshukuru makamu wake Kamala Harris akisema alikuwa ni mshirika wake wa kipekee. Na acha nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wa Marekani kwa imani na uaminifu mlioweka kwangu, taarifa yake iliongeza hivyo. Ninaamini leo pamoja na daima kwamba hakuna kitu ambacho Amerika haiwezi kufanya. Tunapofanya pamoja inabidi tukumbuke sisi ni Marekani ya pamoja. Wiki iliyopita alirudi nyumbani kwake huko Delaware baada ya kugunduliwa na kuwa na virusi vya COVID-19, lakini alisema siku ya Ijumaa kwamba alikuwa anatazama kurejea kwenye kampeni wiki ijayo. Hapo awali alisema ni Mwenyezi Mungu tu pekee ndiye anayeweza kumfanya ajiondoe, lakini baadaye akasema kwamba angefikiria kujiondoa ikiwa atakuwa na sababu za kiafya. Akajibu kwenye jukwaa lake la Truth Social mgombea Republican Donald Trump kwamba alisema kuwa Bwana Joe Biden hakuwa sawa kugombea urais huo. Tayari viongozi mbalimbali wameshaanza kutoa maoni yao mbalimbali. Obama amemsifu Rais Bwana Biden akasema kwamba ni mmoja wa marais wenye athari kubwa wa Marekani. Joe Biden amekuwa ni mmoja wa marais wa Marekani wenye utahari mkubwa na vile vile rafiki mpendwa pamoja na mshirika wangu, aliandika Barack Obama. Leo pia tumekumbushwa tena kwamba yeye ni mzalendo wa hali ya juu kabisa. Obama aliendelea kusema hivyo. Obama alimteua Bwana Biden kama naibu wake wakati akiwa madarakani, lakini katika kipindi cha hivi majuzi cha shinikizo kwa Bwana Biden inasemekana kwamba alijiunga na wademokrasia wengine wakuu kumtaka kuzingatia msimamo wake. Kauli ya rais wa zamani Barack Obama inatoa pongezi kwa Rais Joe Biden ambaye alihudumu kwa muhula kama ni makamu wake wa urais kwa miaka 8. Lakini jambo moja linaonekana wazi kwamba hamuungi mkono Kamala Harris. Badala yake anasema kwamba nina imani ya ajabu kwamba viongozi wa chama chetu wataweza kuunda mchakato ambao mteule bora ataibuka. Biden hakukubali kumuunga mkono Harris, lakini katika taarifa yake ya kwanza, lakini alifanya hivyo saa moja tu baada ya katika chapisho lake katika mtandao wa X. Na hali inayoendelea katika maeneo ya Marekani, Washington DC, kama unavyoona hivyo, hao ni baadhi ya wananchi wakiwa pembeni ya bustani ya Marekani pale katika maeneo ya Ikulu, katika unavyoona wameandika Goodbye Joe Biden, na wanakwambia imefikiwa hivi punde katika ikulu ya White House, ambako licha ya habari hizo nzito, tukio hilo anakwambia ni la kawaida na kile ambacho mtu anaweza kupata siku ya Jumapili yoyote. Makundi makubwa ya watalii, baadhi ya Wamarekani wengine wa kigeni wanazunguka nje, wengi wanaonekana kutokujua kinachotokea. Wow, mzee mmoja kutoka Texas aliniambia katika mshangao mkubwa, siwezi kuamini kwamba alifanya hivyo. Wachache hata hivyo Walikuja mara moja baada walivyosikia tu moja kwa moja mbele ya ikulu ya White House. Mwanamume pamoja na wanawake wote wameshikilia mabango yaliyochorwa kwa haraka ya mwanamke Ismail Asante Joe, wakati mwanaume ameandikwa kwa heri Joe Biden. Anasema kwamba hatampigia kura Trump, lakini anafurahi kwamba Biden anamaliza kampeni yake. Nilipokuwa nikiondoka, mwanamume mwenye ndevu aliyevalia kofia ya Trump 2024 alimsogelea mwanamke huyo akiwashutumu wa demokrasia kwa kuwapuuza wapiga kura wao wenyewe. Uamuzi wa Bwana Biden umekuja baada ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa washirika wa Bwana Biden katika chama cha Demokrati kumtaka ajiondoe kufuatia mdahalo wa Juni 27 ambapo kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hakujieleza vizuri na mara nyingi hakuwa akitoa majibu yanayoeleweka na kushindwa kuelezea maelezeo yasiyo ya kweli ambayo yalitolewa na rais wa zamani. Mipango ya Bwana Biden kuhudumu kwa muda uliobaki madarakani utamalizika majira saa 6 mchana Januari 20 mwaka wa 2025. Imekuwa ni heshima kubwa sana katika maisha yangu kuhusu kama rais, wakati ilikuwa ni azma yangu kuwania kuchaguliwa tena. Naamini ni kwa maslahi mazuri ya chama changu na nchi yangu kusimama na kujiondoa na kulenga katika kufanikisha wajibu wangu kama rais wa muda uliobaki, Biden aliandika katika barua iliyobandikwa katika kwenye akaunti yake ya mtandao wa X. Bwana Biden ambaye bado yuko nyumbani kwake baada ya kugundulika ana COVID-19 wiki iliyopita, amesema kwamba atazungumza na taifa baadaye wiki hii kutoa maelezo kuhusu uamuzi wake. Uamuzi wa Bwana Biden umekuja baada ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa washirika wa Bwana Biden katika chama cha Demokrati kumtaka ajiondoe kufuatia mdahalo wa Juni 27 ambapo kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 hakujieleza vizuri na mara nyingi hakuwa akitoa majibu yanayoeleweka na kushindwa kuelezea maelezeo yasiyo ya kweli ambayo yalitolewa na rais wa zamani. Mipango ya Bwana Biden kuhudumu kwa muda uliobaki madarakani utamalizika majira saa 6 mchana Januari 20 mwaka wa 2025. Imekuwa ni heshima kubwa sana katika maisha yangu kuhusu kama rais, wakati ilikuwa ni azma yangu kuwania kuchaguliwa tena. Naamini ni kwa maslahi mazuri ya chama changu na nchi yangu kusimama na kujiondoa na kulenga katika kufanikisha wajibu wangu kama rais wa muda uliobaki, Biden aliandika katika barua iliyobandikwa katika kwenye akaunti yake ya mtandao wa X. Bwana Biden ambaye bado yuko nyumbani kwake baada ya kugundulika ana COVID-19 wiki iliyopita, amesema kwamba atazungumza na taifa baadaye wiki hii kutoa maelezo kuhusu uamuzi wake.